Biblia inasema Musa akachagua wapelelezi, alichagua wapelelezi 12. Bwana akamwambia Musa, ile Kanaani mkaipeleleze. Akachagua watu wa kwanza, watu wakuu katika kila kabila. Kalebo akatoka kwa kabila la Efraimu, akamchagua Yoshua, yeye alitoka Efraimu. Kalebo akatoka kwa Yuda, akamchagua Nadadi, akamchagua Nadani. 12 wakatimia. Akawaambia, nendeni mkaiangalie, maana Bwana aliniambia ile nchi na miti, miti na mizinga ya asali, ile nchi na milima na mabonde, maana Bwana aliniambia inatiririsha maziwa. Musa akamwambia Dani, akamwambia Kalebo, akamwambia Yoshua, akamwambia Nabi, nendeni muipeleleze, nijue kama watu wake ni hodari ama la, mwangalie kama iko milima, mwangalie yako mabonde, na mletee mazao, mletee matunda ya mti, matunda ya mji ule, nipate hakika ya kwamba ninawaongoza katika hatima yenu iliyohakikishiwa. Oh, sikia nikwambie, haikuwa rahisi, haiko rahisi, haiko rahisi. Unaona wachawi wamesimama katika ndoto, unaota ukikimbizwa na upanga nyuma yako. Katika ndoto unaona majeshi yakikushika na kukuburuza. Hautapanda mlima ulikuwa unapanda, kila ukipanda unaanguka, ukifika katikati unaanguka, na watu wanakwambia hautafaulu. Nyumba hii watu hawajawahi kukaa na wewe hautakaa. Watu wanakwambia mahali hapa hajapata hata mtu mmoja kufanya biashara akafanikiwa, maana kuna chuma ulete, maana kuna chawi, nawe una hofu. Wanakwambia kila anayekalia kiti hiki anakufa.